Yes, mtazamaji wa Kishamba TV, karibu kwenye exclusive interview. Bwana, tunajua Haji Sunday Manara bwana, kifungo chake kimeshaisha na leo bwana alikuwa analihutubia taifa mara baada ya kutamatika kwa kifungo chake hicho, na mwenyewe amejipa ile icon, tuseme sijui jina au sijui tuseme ni kauli mbiu, anakwambia Return of the King. Bwana, niko na David hapa Pasco, tukijadili kile cha kukosekana na urejeo wa Haji Sunday Manara. Bwana, Return of the King mjini.
Ebana, kimya kingi kilikuwa kina mshindo, na unajua Haji ni content. Yaani Haji unaweza ukalala ukaamka ukakutana naye. Yaani Haji alikuwa nje ya kazi almost miaka miwili. Lakini Haji Manara alikuwa content kwenye vipindi vingi sana vya radio, lakini pia hata kwenye online TV. Huwezi kujiuliza kwamba ulikuwa unamuoja au umuoje, lakini alikuwa ni content. Kwa maana chochote ambacho atakifanya Haji Manara ni content. Kwa hiyo Return of the King leo imeleta taswira mpya kwamba Haji ni dude kubwa sana, na Haji ameshushwa na Mungu. Haji ni mtu ambaye Mungu amempa karama kwanza ya kuwa na mvuto, ushawishi mkubwa, lakini pili anajua namna ya kucheza na maneno. Kwa hiyo Return of the King imeenda poa sana, na kwangu mimi naweza nikasema leo mitandao ya kijamii itachafuka sana. Ameshakuja tayari na msemo anakuambia kacholile kachola. Maana kacholile kachola kwa maana kwamba alikuja kacholile kama mtu kachora, yani kakimbia, watu wameanza kumkimbia. Watu wameanza kumkimbia tayari kwa maana kacholile kachola.
Bwana, unasema kacholile kachola.
Kachola. Yeah, of course unajua kila mtu bwana Mungu amempa vitu kila mtu Mungu kampa kitu chake. Na of course kwa Haji Manara no doubt aliushape mpira kwa upande wa wasemaji. Na hata maafisa habari pamoja na wasemaji wengi waliokuja, wengi walikuwa wanapita kwenye njia zake kwa sababu tayari alishakuwa icon katika masuala haya. Tayari watangulizi walikuwepo wengi sana. Alikuwepo Tobias Kifaru Ligalambwike ambaye yeye ndio mwanzilishi wa sekta hii katika idara ya habari pamoja na usemaji. Tobias Kifaru Ligalambwike, kuna siku nimempigia simu akaniambia, kwanza umepata bahati ya kuongea na mimi. Wewe ni mtoto mdogo sana, umekuja mjini juzi tu, lakini mimi nimeanza huko. Of course Tobias lazima atampa heshima yake kwa sababu yeye ndo mwanzilishi katika hii idara. Baadaye Masau Bwire, lakini Haji Manara alivyoingia kipindi chake alileta chachu. Nakumbuka kipindi la kina Jerry Muro akiwa Young Africans, Yanga akiwa moto sana. Kipindi hicho Yanga ndo ya Yusuf Mehboob Manji bwana. Yanga wanakwea pipa kila siku pale na kimataifa, sio? Jerry akaja akawa anaita Simba wa matopeni na vitu kama hivyo wa mchangani, alafu wao wa kimataifa. Haji alikuwa kimya kipindi kile, alikuwa anapambana kwa sababu Yanga wako vizuri alafu Simba wana omba omba. Unakumbuka Simba ilikuwa omba omba. Lakini baadaye Haji Manara Simba ilivyoanza kuchukua mataji tukamuelewa sasa Bugatti. Kwanza ana ushawishi. Unajua unaweza ukawa msemaji lakini ladha ya kuzungumza huna. Lakini Haji Manara ana ile authority, yani kwa maana mamlaka ya kuzungumza na watu wakamsikiliza. Anaweza akawa anazungumza hapo watu kutoka kimya, lakini pia faida alionayo Haji Manara, ana data, takwimu za mchezaji. Haji hawezi kuzungumza zungumza tu na hawezi akakudanganya kusema kweli, kuongopea kwamba mchezaji fulani amekuja sijui anamsifia kwa hiyo level alafu mchezaji ana kitu. Haji hawezi. Mfano aseme sijui Jobe sijui nini, Haji hawezi kufanya biashara. Haji atakwambia sifa za yule mchezaji, faida yake na vitu kama hivyo. Lakini kwenye swala la kusifia klabu, Haji ndio utampenda zaidi. Na Haji huwezi pia ukamsema vibaya mchezaji wake hata kama amefanya vibaya. Haji anajua namna ya kudefend mchezaji wake. Nakumbuka issue ya Dickson Job. Kwamba Dickson Job alikuwa mfupi kwenye timu ya taifa. Alikuwa mfupi ndio maana aliruhusu magoli na nini. Haji akaja akamupgrade Job akaonekana ndio libero kweli kweli yani. Sijui unaelewa. Kwa hiyo Haji katika eneo hilo anaweza kudefend pia klabu yake, kulinda image ya taasisi na mambo kama hayo. Na uwezo ukamsema mchezaji wa Yanga kipindi kile Haji akwepo, akiwepo yeye, lakini pia huwezi kusema klabu kwa ujumla wake na kila kitu. Kwa hiyo Haji kwangu mimi amerejea na kwangu mimi nimefurahi. Unajua lazima udeclare sometime interest, eh? Wasemaji wote ni wazuri, kila mmoja amefanya kazi yake, tunakuwa nao kwenye media zetu na nini. Lakini kuna wakati lazima tuelewe kwamba tulimisi uwepo wa Haji Manara. Ukimya ulikuwepo, unajua. Sababu Haji ilikuwa ni gari ambalo lilishawaka. Kama leo si unaona, tayari kesho ameshaanza ikaeka. Kesho anaenda kwa wazee pale kuongea na wazee, kuomba baraka zao na nini. Leo si umeona mic zilikuwa ngapi pale? Umeona waandishi walivyokuwa wengi pale? Ina maana Haji ana mvuto. Haji alikuwa nje ya Yanga miaka miwili, lakini Haji alipata deals nyingi sana za matangazo. Unajiuliza Alikuwa anafanya kazi wapi? Kwa nini anapendwa na makampuni makubwa na watu wanaweka pesa? Leo mara yuko New York, mara yuko Paris, mara yuko wapi, anakula nchi. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu Mungu kaweka ndani yake. Na maana Haji mbali ya kipaji, lakini ni special. Yani ni mtu ambaye ni special zaidi. Sijui unaelewa vizuri. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema Yanga wamepata jembe, jembe limerejea. Wengi walikuwa wanasema kwamba Haji anaenda kufanya kazi vipi? Anafanya kazi vipi? Maana tayari Ali Kamwe alishateka watu pale. Lakini mwisho wa siku kila mmoja anafanya kazi. Amesema hapa kwamba alikuwa anafanya kazi na Hassan Bumbuli akiwa kama afisa habari. Bumbuli yeye anakuwa tu pale anazungumza kwake, na yeye pia Haji anazungumza kwake. Kila mmoja na talanta yake, na naamini kwamba wakienda kwa ushirikiano Yanga wanaweza wakawa zaidi, kwa sababu Haji ni mzuri kwa kuseti ajenda. Mzee Haji anaweza akapindua juu kwenda chini sasa hivi, chini kwenda juu sasa hivi. Haji Manara akabadilisha upepo, watu wakashangaa, ha, imekuwaje? Yani propagandist, yani pure propagandist kabisa yule. Amesomea. Hasa akija akiconvert kutoka kule kwenye siasa akileta kwenye mpira, ile chachu ile watu ndio wanaitaka.
Lakini Devi, watu wanajiuliza klabu ya Yanga kwenye idara ya habari sasa hivi imekriki hivi, vijana wanaitendea haki. Umenirudisha nyuma hapo kuhusiana na Hassan Bumbuli kumpokea Haji Manara. Baada ya Haji Manara kutua Yanga, Hassan Bumbuli uwepo wake ukawa unashuka unashuka, mwisho wa siku hakuchukua hata mwaka akaondoka. Uone nafasi ya Ally Kamwe inaenda kuchukuliwa kirahisi?
Unajua ni swali very technical. Kwanza sijategemea Mungu ulizo swali kama hilo na wewe bwana. Unanichonganisha kwa sababu brother, siku zote wanasema cameraman huwa haonekani. Kwa maana cameraman yeye anakuwaga nyuma tu ya kamera kwa ajili ya kushuti watu, haonekani. Anayeonekana zaidi mara nyingi ni yule presenter anayehoji au anayehojiwa, na ndio anapata hiyo mileage zaidi. Sasa Haji anaenda katika eneo la spokesman, yani kwa maana katika eneo la kwenda kusema, kupiga maneno, yani kutia chupli chupli, chumvi chumvi na vitu kama hivyo, sio?
Lakini tumeyazoea
Ndio maana leo ameanza kacholela kachola. Kaanza kazi tayari.
hayo kutoka kwa Ally Kamwe. Anachora, anaongea.
Mmeshazoea, si ndio? Ndio nimeshasema jamani, kila mtu ana kitu chake. Ali Mungu kambariki, ana kipaji, ana kipawa, ana kitu chake. Lakini Haji pia ana kitu chake. Sasa unasema kwamba huoni kwamba Ali anaenda kushuka pale. Kushuka kwa Ally Kamwe haitakaa, kwa sababu lazima watu wazoee kwamba kwenye idara ya habari kuna mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano ambaye yeye kazi yake ni kuandaa zile press conference na nini na vitu ambavyo msemaji anapaswa kwenda kuongea. Yaani kwa maana Haji inabidi yeye asikilize kile ambacho Ally Kamwe kwenye idara, kama yeye ndio kiongozi mkuu pale, manager wa kitengo cha habari na mawasiliano, alichomtuma kwenda kuongea Haji Manara ndo anapaswa akaende kuongea. Lakini sasa kwa sababu Haji ana hiyo mamlaka, hiyo authority katika kuzungumza, ana hiyo mandate. Unajua Haji anaenda ku take over. Of course Haji sio tu kutoka Simba sijui nini, sijui kwenda Haji hata angeenda wapi? Angetrend tu, kwa sababu mtu ametrend miaka miwili hayupo kwenye timu, wewe unategemea kitu gani? Alafu ndo anapata nafasi ya kwenye mic kama hivi, mic zinakuja mic 100, anaongea tu, yeye unategemea kitu gani? Kila mmoja atafanya kazi yake, na naamini Ally Kamwe hatashuka, kwa sababu tunafahamu Ali pia ni mzuri sana propaganda. Jana anatuambia yule sio Baleke ni Jumanne, uongo wa waziwazi kabisa ule na mambo kama hayo. Of course kuna muda lazima ufanye hivyo, lakini kuna muda pia kama maafisa habari wanakengeuka, tunajua. Wewe ukiwa kwenye idara ya habari kazi yako ni mawasiliano kwa umma. Kazi yako ni kuzungumza umma aweze kufahamu kitu kuhusiana na klabu yako, si ndio? Lakini kuna kitu ambacho tunakiona kabisa bana, huyu mimi namfahamu kabisa, huyu ndugu yangu Roa Kishamba huyu namjua bana Morris huyu, lakini naambia bana huyu sio Baleke. Huyu ni Jumanne, Jumanne kafunga. Uongo. Lakini labda kuna ajenda nyingine ambazo zinasukwa. Kwangu mimi naweza nikasema kwamba kwenye idara ya habari Ali still anaweza akafanya kazi yake vizuri, lakini Bugatti kwa sababu hiyo mamlaka ya kuzungumza anayo na ana hiyo influence kubwa kwenye mitandao ya kijamii. Always Bugatti ni mkubwa, na ukiachana na kutokuwa kwenye habari au kwenye idara yake ile, lakini bado ameendelea ku maintain pale. Huo ukubwa unataka ukubwa gani tena? Yaani mtu ashakuwa mkubwa kitambo. Yaani tangu amezaliwa aje alishasema yeye ni star, yani tangu anazaliwa. Sababu baba yake alikuwa anafaa vizuri, ameshacheza hadi Ulaya, Uholanzi huko, mzee Sunday Manara kompyuta. Sasa ndo Haji Manara anazaliwa pale. Pale tu Haji alishakuwa star. Alafu kingine Mungu akatia sasa nakshi ndani yake, kipaji cha kuongea. Alafu data, takwimu, namna ya kusifia wachezaji kwenye utambulisho. Brother, ile sauti ya Haji Manara kuipata sio rahisi. Yaani Mnaweza mkasema mimi nakufuru sasa hapa. Sio rahisi kumpata Haji Manara. Unajua kila mtu Haji amezaliwa ni mmoja. Haji amezaliwa ni mmoja. Kuna watu wanasema Devi Haji ameninunua, sijui kanipa hela nimsifie tangu juzi na mposti posti aje. Mimi juzi nilikuwa nahabarisha humo. Unajua mimi niko mbele ya muda. Mimi siwezi kuchelewa. Nilikuwa najua tayari maliza adhabu yake. Kwa lazima nichagize. Na of course game lazima ichangamke. Kule Ahmed Ally amewaka amechachuka. Kule Haji Manara amewaka amechachuka. Ndio mpira unataka hivyo. Na mambo kama, lakini pia hata ninyi si mnapata content bwana. Mnagusa content, maisha yanaenda, watu wanapata pesa, watoto wanafurahi, au sio? Kwa hiyo kila mmoja atanufaika. Ali tena atafurahi kwa sababu gani? Labda kama atashindwa kuipokea vizuri kama ambavyo sisi tunafikiri. Ila akipokea, siku zote wanakuambia usiogope ushindani. Usiogope ushindani. Chukulia kama changamoto alafu kaiboreshe zaidi. Mkawe bora zaidi kuliko timu nyingine. And to me nafikiri wataipokea very positive. Na uzuri ni kwamba Haji tayari GSM alishamuongezea mkataba tangu akiwa nje ya kandarasi. Amesema leo hadi 2026 na ameongezewa mshahara, kaongezewa mkataba, kaongezewa na mshahara. Yuko nje ya nini? Ya taasisi. Hii inadhihirisha kwamba wao wanampenda na walimisi kweli kweli. Sasa mtu kama huyo unafikiri unamkwepa vipi? Na Haji anasema yeye apigi promo, akae kwenye madaladala, sijui amepanda kwenye mafuso. Haji of course akikuita tu kwenye press, yeye tu ni content ile, lakini amesema hata kubali kwenda kuhojiwa na mamaiki mengi. Brand ametengeneza. Kuna watu kawapiga dongo pale. Nini mbona ngata maneno? Kuna watu kwa yani mpira tu umemalizika, pop, kamera kama 100, watu wameshaanza kupiga maneno, hautampata. Na of course hakuwa hivyo, hajakuwa hivyo huko nyuma. Ikitokea umempata Haji Manara kwenye interview tena mara baada ya mechi kumalizika, ni kwa mbinde vibaya kweli kweli. Yeye ni mtu ambaye anajua namna ya ku socialize, lakini pia anajua kuandaa event, yani kwa maana press conference ambayo unajua kabisa hii kweli ni dude, nikienda kupiga hii inaenda. Anakuiteni kama hivi Serena kwenye upepo, mnakula kashata, anapiga maneno, mnaondoka, mmepata content, mmeshiba kabisa. Sio mtu ambaye unampata kiurahisi rahisi, mara umeenda kumhoji, pop, umempata. Mara zile, oya mwanangu anakuja, anakuja, umpati. Kwa hiyo nafikiri ni mtu wa tofauti, ana kitu cha tofauti kuliko wenzake.
Bwana, Haji anakuja kwenye kipindi kizuri. Kipindi kinachofika sasa hivi ni kipindi cha utambulisho wa wachezaji siku ya Yanga Day. Lakini tukiachilia mbali hapo, tumeona juzi Yanga bwana ikicheza pale Afrika Kusini na Augsburg. Mchezo kwanza uliuangalia, lakini pia baada ya kuangalia ule mchezo watu washaanza kusema sasa Chama ana nafasi kubwa sana ya kutafuta nafasi ndani ya kikosi cha Yanga kutokana na kile walichokionyesha kina Duke Abuya na
Wanatafuta maneno. Morris hapo nikwambia wanatafuta kwa sababu gani?
Ni kweli
Nakumbuka.
Chama ana nafasi hiyo ya kutafuta namba au ana kazi ngumu hiyo ya kutafuta namba kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga?
Wanatafuta, nakumbuka interview yetu tuliifanya kwenye gari lenu, wapi mlikuja Kawe. Nikasema yani hata aje nani, hakuna mchezaji wa kwenda kumweka benchi nani, Max Nzengeli mpia. Umeona sasa nilichokuwa nakizungumza. Brother, hatuongei tu mpira ili mradi, tunaongea mpira kwa fact. Kwa sababu tunafahamu mifumo ya Yanga sasa hivi jinsi ilivyo. Lakini kabla sijaenda kuzungumza yote hayo, mfano Yanga sasa wamecheza na Augsburg juzi, wakafungwa goli 2-1 na Yanga wakaupiga mpira mkubwa. Na yule kocha akawasifia Young Africans kwamba Yanga wana kikosi bora, wachezaji wana determination, wana speed, quality ni kubwa, na amewasifia kwa makubwa. Kusifiwa tu na kocha kama yule sio mchezo. Halafu sasa ndo Yanga hiyo angekuwa ndo msemaji nani? Haji Manara Bugatti. Yanga imecheza na Augsburg, alafu mpira mkubwa umepigwa pale, kina Baleka wamefunga magoli, kina Dube hatari. Goli sio magoli. Alafu ndo Buga anaongea. Au kipindi hiki ambapo Yanga amechukua ubingwa back to back misimu mitatu. Sasa mimi nakumbuka wakati Haji anaingia Young Africans anatoka Simba, aliongea mengi, alinungunika sana, aliumia sana. Kwa sababu alionekana kama amenyanyaswa na vitu kama hivyo, lakini alivyoenda kule akasema the return of champions, home of champions, yani nyumba ya makombe, urejeo wa mabingwa. Akasema Yanga itachukua ubingwa mara 10 mfululizo, 10 years back to back, aliongea maneno, si ndio? Wameshachukua mara hizo. Ni kwamba nilikwambia kila mtu anazaliwa akiwa na bahati yake, lakini pia anakuwa na maono. Kwa hiyo Haji pia ni kama nabii. Haji pia ni kama sasa ndo Yanga amechukua ubingwa mara 3 mfululizo, wameenda robo finali ligi ya mabingwa Afrika, si ndio? Na wamekiwasha, wamempiga CR Belouizdad, alafu ndo Haji Manara ndo msemaji. Wewe unategemea kitu gani? Kwa hiyo anaenda kuenjoy kwa sababu Yanga amesajili sana, wana wachezaji bora, quality ni kubwa sana. Halafu kama walifika robo finali unategemea wataenda mbali, alafu yeye yupo. Kwa hiyo itakuwa ni noma sana. Ina maana Young Africans Haji ataongea na kuambia vibaya mno. Njoo kwenye swali lako, Chama Clatous. Nilisema siku ya kwanza kwamba Chama Clatous kwenda kukop mazingira ya Young Africans itachukua muda sana.
Niliongea, unabisha? Niliongea maneno. Tena nilikwambia nakusaidia mbele ya safari. Ndio leo sasa safari unaniuliza. Kasi, Young Africans ni timu ambayo inacheza kwa speed ya hali ya juu sana. Quick reaction, wachezaji wako very aggressive. Unapokuwa aggressive kwa maana kwamba hautaki kusinzia uwanjani, brother, hutaki kupoteza hata dakika hii. Wachezaji zinapigwa pasi na pasi sio zinapigwa alafu unasubiri uletewe, inapigwa pasi mnaondoka. Inapigwa pasi mnaondoka. Diego nenda bwana. Diego haya nenda baba. Inapigwa pasi mnaondoka, si ndio? Sasa ilitokea hiyo. Chama anapigwa pasi, hajafikiria apeleke wapi, watu wamefika maungoni. Hawezi game tough yule mwamba kwa sababu yeye anapenda soft, acheze kwenye wide place, eneo ambalo halina kashikashi, ili afanye locomotive feint, akupindue, atoe pasi, aombe, akimbie hivyo. Sasa unakutana na timu ambayo inafanya high pressing, tight marking, haikuruhusu wewe kutembea. Of course ni ngumu sana kwa Chama kumuona akishine. Na tumeona mara nyingi Chama akicheza dhidi ya Young Africans, tayari Yanga walishawajua Simba, ili Simba wasicheze mpira wao wa lunyasi. Fika miguuni, wamegusa fika. Ya, Chama hajawahi kung'ara dhidi ya Young Africans.
Kwa mantikio, kwa maneno yako unayosema, na maana viongozi wa Yanga wamefeli kwenye usajili wa Chama.
Hapana, hawajafeli. Chama always ni Chama, Chama ni Chama. Chama ni Chama, Chama hata kama ubora wake unaweza ukashuka, lakini Chama ame-maintain kutengeneza jina lake kuwa pale top. Ni kama tu Bugatti. Kwa maana Chama ana mvuto na ana ushawishi kwa watu wengi. Lakini sio kila game Chama anaweza asifanye vizuri. Watu inabidi waelewe. Nimesema game unaokutana nayo tough. Game ambayo unakutana nayo timu inafanya high pressing, tight marking, yani haikuachii nafasi ya kucheza. Chama huwezi kumuona akifanya kazi yake. Na of course ndio maana juzi Chama hakuonyesha ubora wake, sababu ukutana na timu ambayo kwanza watu wako physique na unafahamu ligi ya Bundesliga wewe. Watu wanaingia sana maungoni, sio? Chama hawezi akakuofa chochote, sio? Hata pasi zake nyingi zilikuwa haziendi, zinarudi nyuma. Sasa akikutana na timu zetu za ligi kuu ambazo tunajua ndondokela ndondokela timu zetu hizi, Chama atashine. Yani Chama dhidi ya sijui ya Kagera, sijui Coastal Union, oh sijui anakutana na nani na nani Geita, nani Geita, mara sijui anakutana na Ken Gold. Chama si shine tena huko. Yani huko Chama atawapindua kweli kweli, chuki bila mateso, anakulaza, anafunga magoli. Ila sasa unakutana kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Ndio unakutana sana wale sasa kina National Ahli. Sasa Chama hapo ndio unaweza ukamkataa. Kwa sababu sasa pale inahitaji wachezaji wenye determination, physique, yani kwa maana fitness, lakini pia wachezaji ambao wako very aggressive, lakini pia wachezaji wenye speed, si ndio? Ndio pale unampata Stephane Aziz mwenye speed zake, lakini ana nguvu, energy ya kutosha. Maxi Mpia Nzengeli ambaye anamwaga sana jasho. Kama unakumbuka juzi Max Nzengeli alimwaga jasho vibaya mno. Tena paka akapewa jezi, hajaomba jezi. Mchezaji kutoka Ulaya unajua anaenda kumwomba mchezaji jezi bana, kaka uliwasha. Na sio mchezaji wa mitandao, sio mchezaji wa sifa. Yeye imagine yule Max Nzengeli ndo angekuwa Chama leo, ingekuwaje hapa mjini? Au angekuwa labda let's say labda kina Pacome ambao tayari wameshaanza kuimba, ingekuwaje? Wewe brother amezaliwa peke yake Max Nzengeli mpia. Anakupigia kazi yako safi, alafu anaondoka ongee na mtu yoyote. Yaani haongei na mtu yoyote, yeye anajua mimi nikiingia pale naenda kukichafua, alafu naondoka. Max anacheza namba yoyote. Mbaya zaidi ameingia kuna mtu anaitwa Duke Abuya. Kuna hatihati ya Chama Clatous kuanza kusugua benchi kwa Duke Abuya alichokionyesha dakika chache zile. Hatihati. Kwa sababu gani? Siongei ushabiki. Mimi ni fan wa Chama, wewe unajua hilo. Siongei ushabiki. Kwa mfumo ambao anaenda nao Gamondi ya kasi hivi hivi. Naona Chama anaenda kustruggle kupata nafasi kwa Duke Abuya, ambaye huyo Duke Abuya alisajiliwa ni kama vile watu wamembeba kwenye nini? Fuso akaletwa mjini hapa. Hajazungumzwa. Amesajiliwa, usajili wa Duke Abuya watu waliuponda, wakasema Duke sio type ya kucheza Young Africans. Sijui watu wanaangaliaga mpira wapi. MVP alishakuwa MVP wa ligi ya Kenya yule Duke Abuya. Duke ametuonyesha tu mifano akiwa pale EF pale Singida Black Stars alichokuwa anakifanya Duke Abuya. Simba sio wanafahamu alikutana naye msimu uliopita dhidi ya EF, pasi ya goli ilitoka kwake. Sio mchezaji wa kawaida brother. Kwanza Duke Abuya faida alionayo, ndio maana nakwambia Chama anaweza akasugua benchi kwa Duke. Duke Abuya anaweza akapewa dakika nyingi sana uwanjani kwa sababu ana cover distance kubwa sana uwanjani, yuko too aggressive, very direct, pasi zake zinafika, alafu anapiga zile pasi mnyoofu, wanasema rula, pasi rula zinafika, long range zinafika. Long range maana pasi ndefu za umbali alafu zinafika. Pili, faida alionayo, ana composure, alafu ana determination. Anaweza kaenea eneo lolote uwanjani. Tia namba 8 anakichafua vizuri. Tia namba 7 anakichafua vizuri. Tia namba 11 ana, kwa maana kwamba ile style ya Gamondi ya uchezaji wa kasi, Tayari Duke Abuya alishaumaster kabla hata hajaenda Young Africans. Na maana yeye alishajua kule alikokuwepo EF kwamba anajua kwa nini wamenitaka, kwa maana anataka mchezaji ambaye ana composure na energy kubwa na mambo kama hayo. So to me Duke anaenda kuwaonyesha watu kwamba kwa nini alisajiliwa pale Young Africans na hajaimbwa, na anavaa jezi namba 38 kama Kibu Denis. Kwa hiyo ana nguvu, ana energy na ameenda kudhihirisha kwamba usajili usioimbwa siku zote unafanya vitu vya hatari sana. Na Chama anaweza akastruggle kwa sababu kasi yake ndio inamponza, na bahati mbaya ni kwamba makocha wengi walikuja wakizungumza, watu wa Simba walikuwa wanajia juu makocha wale. Alikuja Robertinho Oliveira, mzee wa Objective, akasema Chama hana kasi, na aliongea kwenye press conference kabisa. Watu wakasema kocha ndio anapaswa kuingia kwenye mfumo wa nani? Wa Chama Clatous. Kocha akamtoa Chama dakika 30. Chama akaenda zake moja kwa moja kule, baadaye akarudi, si ndio? Lakini mashabiki wakajua, wakaja juu kwamba kwa nini kocha mpangi? Wamekuja kina Abdallah Benchika bado wakawa wanazozana nafasi ya Chama kucheza, si ndio? Kwa nini? Timu za sasa hivi brother, ligi zote ni ngumu, timu ziko tough, alafu ukiangalia mifumo yote ya makocha wengi sasa hivi wanatumia zaidi mawinga, alafu wanatumia zaidi wachezaji wenye kasi. Ndio maana unaangalia watu wasajiliwa umri wa miaka 26, 27. Kwa nini? Mchezaji ambaye anaweza kuhimili vishindo dakika 90 akakiwasha kweli kweli. Kwa hiyo Chama Clatous, swala la kasi kwake ni swala ambalo yeye mwenyewe anajua hana. Swala la kasi Chama anajua hana. Kwa hiyo mwisho wa siku atakachofanya Chama ni pale timu ambapo itakuwa labda inakutana na timu fulani soft soft, utampiga, utamweka namba 10. Lakini kama kocha atataka ili Chama ashine kidogo, tia namba 10, usimweke pembeni, unamdhalilisha, kwa sababu ukimweka pembeni hana mbio. Mwisho wa siku unakuwa unamchosha. Au ukimpiga winga, piga Chadrack Boka huku. Alafu weka winga kushoto. Chadrack ana uwezo wa kwenda kuchukua mpira kupanda nao, alafu akampa Chama, Chama akamaliza. Kwa hiyo ni issue ndogo sana, lakini kwangu mimi Chama bado ni mchezaji mzuri, ila to me Duke Abuya far better.
Bwana tumalize.
So hatujamaliza bado.
Tumalize bwana.
Maana nishapiga maneno. Kacholela kachola.
Bwana Boka, Kacholile Kachola.
Ndio. Kachola. Boka ile sio misumari. Kwa sababu najua nataka nijibu hapo. Mimi sasa hivi ni mtumishi wa Mungu. Siwezi kuamini ushirikina tena. Kwa sababu huko nyuma nilikuwa nasikia mpira bwana kuna misumari, kuna ushiriki. Mimi nishatoka huko. Nishavuka huko kwenye mpira wa hivyo. Boka yeye ameingia high tempo, intensity ya hali ya juu. Amekuta timu yenye intensity ya hali ya juu, alafu inatafuta goli. Chukua maneno yangu alikusema, yani timu amekuta iko kwenye intensity ya juu alafu inatafuta. Mwamba si anajua tumepigwa. Akataka kaonyeshe watu namna ambavyo mpira unachezwa kule Lupopo, namna ambavyo walikuwa wanapanda na kushuka, beki wa kupanda na kushuka, jitu la mtumba lile. Si likaanza kupanda bwana. Akaenda trip ya kwanza akarudi salama kabisa.
Unataka kusemaje? Trip ya pili unataka kusemaje?
Akaenda trip ya kwanza akarudi. Akaenda trip ya pili akarudi salama kwenda kuchukua mpira akaupandisha. Akapiga cross, goli limepatikana, si ndio? Goli limepatikana? Patikana. Mara wala goli limepatikana, Mwamba akaenda trip nyingine kukaba sasa kina Steven Muniz sijui nani wale wameanza kupita balaa wale watoto. Miaka 24 26 ndo wameingia sasa. Damu changa wale kina Muni nje. Sasa Mwamba amekutana pale kwenye box lile, ameenda kuokoa jahazi. Bakari Nondo alikuwa ashavamiwa, ila akachukua mpira akakutana na Bambi. Akakaa pale pale chini. Kwa maana alienda trip ngapi? Trip 4. Alienda trip ya kwanza salama akarudi bwana Boka. Trip ya pili akarudi, ya tatu akapiga goli. Akapiga cross Bambo wa goli. Trip ya 4 hakurudi. Kwa hiyo ni msuli umekaza, lakini pia wanasema unapokuwa unaingia kwenye intensity ya juu na wewe umeingia kwenye pre-season, ina maana level ya fitness yako bado haijawa, kwa sababu wachezaji wameingia, unajua Boka ameingia pre-season amechelewa, si ndio? Kwa hiyo anaingia kwenye tempo ya juu na ile intensity ya juu, lazima tu nyama za paja zitashtuka au lazima msuli utacheza utashtuka pia, sio? Kwa hiyo kwangu mimi hajaumia sana, na wamesema pale taarifa kwamba atarejea haraka sana mazoezi uwanjani, na ni miongoni mwa wasajili bora sasa kwa Young Africans kuwahi kutokea kwa upande wa beki ya kushoto. Unajua kaondoka Lomalisa, huyo Boka version ya Lomalisa kama ni ile remix ya Nandy alipiga ya Angel Bernard, sijui nikumbushe nene ile. Sasa ndio version ya Lomalisa. Faida alionayo yeye, anapanda alafu anatia majalo. Lomalisa alikuwa anazidiwa kitu kimoja sasa hivi na nani? Na Boka. Lomalisa alikuwa hana ile mikimbio, hana kasi. Boka ana kasi brother. Mbavu kunesa, mbavu kudunda, alafu anapenda zile nginja nginja zile. Sio? Kwa hiyo ni intensity ya mpira, mechi ilikuwa nzito, mechi ilikuwa tough, alikuwa anataka kusawazisha, akaumia. Majeraha yake sio makubwa kihivyo, sio misumari kama ambavyo ulikuwa unataka upate jibu kutoka kwangu.
Okay, bwana mimi nikushukuru.
Bwana asante, Kishamba nakubali.
Bwana, endelea kusubscribe channel hii ya Kishamba Media kwa sababu kazi wanaoifanya ni nzuri na hawana makando kando.
Tumetimiza mwaka mmoja bwana.
Sasa kwenye mwaka mmoja mmetimiza keki ile mmekula wenyewe?
Bado keki bado.
Hamjakata keki?
Hajakata bado.
Maana ndani walaumu, kuna interview moja nilipiga mimi, nakumbuka ile. Mamelodi na Young Africans, watu wengi wakakataa Young Africa ile. Mimi nikamwambia Azizi anacheza kikosi cha Mamelodi Sundowns. Nikamwambia atamweka nje Tebo, atamweka nje Themba Zwane. Themba Zwane kwani si alitoka? Mbona alishindwa kuendelea? Na alifanya nini? Mimi niliongea mwenyewe, nikaongea tena with confidence, nikasema Yanga kwa jinsi ninavyomjua Gamondi, hata mpange Dennis Nkane, atamsumbua timu yoyote. Nikakwambia kwenye ile interview kwamba Yanga ni wakubwa sana. Watu walikubali ule mchezo. Kwa siku ya kukata keki, suti iko nimeshaiandaa. Mwambie bosi Kishamba, Priska Kishamba kabisa kwamba suti nimeiandaa kwa ajili ya Kishamba hiyo, kula hiyo keki, hiyo keki. Na hiyo keki yangu hiyo kubwa sana. Naondoka.
Bwana, huyu ni David Pasco ambaye tumezungumza mengi sana ya kimichezo, ambapo leo hii Haji Sunday Manara alikuwa na presi ya kufunguliwa ama hukumu yake ile kutamatika. Mimi naitwa Morris, hii ni Kishamba TV.